Nilisema kwamba tumeweka kambi zetu katika mji wa Bukavu saizi. Kama vile jinsi tumeendelea kuwauliza wadau wetu, Nyatende wanasema kwamba ni karibu sana na Bukavu. Yaani Nyatende ni kama vile tayari umeshafika Bukavu. Ni kama vile kwa hapa nilipo kuna miji ambayo labda unajua ni Boise, lakini inajigawa kwamba kuna Meridian, kuna Boise, kuna Kuna, Eagle Road na kadhalika, Lekezo. Kwa hiyo haya yote ni mamitaa inajikatakata, lakini ndio inaunganisha, inasema kwamba tunaita ni Boise. Kwa hiyo Nyatende wanasema kwamba Nyatende ni kama vile tayari umeshafika Bukavu, na tunaendelea kufuatilia. Sasa hizi sauti ambazo utazisikiliza hapa ni wakaji kabisa wa Bukavu, wanaongea kwa Kilugha, nafikiri wanaongea kwa Kishi. Nafikiria hii ni Kishi, nimejitahidi kufocus niangalie kile ambacho labda kinasemwa, lakini unajua sijabahatika kidogo kuelewa Kishi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, wewe ambaye labda inawezekana unaelewa Kishi, utaelewa kabisa kile ambacho kinazungumzwa hapa. Lakini kwa nini nimeamua kukuletea hizi sauti ni kwa sababu tunaendelea kusikia milio ya risasi inayozidi kurindima usiku. Kwa hiyo bado vitu vinazidi kuchangamka kule. Tunasubiri tuangalie matokeo ya kesho kwamba bana wanani ambao watakuwa ndo washindi. Maana yake ndo kitu kikubwa sana ambacho tunakisubiria sasa, kwa sababu hili swala ambalo limekuwa ni kwamba wazalendo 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 wanaingia, wataingia, wataingia, wanaingia, wataingia, wanaingia. Sasa kama saa hizi kweli wameamua kusema kwamba watu tumeingia, tumejileta mazima, tunataka tuangalie kwamba M23 ndo atashinda ama ni wazalendo ndo watashinda. Ikumbuke kwamba Goma yalikuwa ni mapambano makubwa sana, yalikuwa ni mapambano makali sana ambayo yaliwahi kutokea pale, lakini pamoja na yote wazalendo pamoja na yote M23 walishinda Goma. Licha kuwa Goma hawakuwahi kupigana na wazalendo. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi Bukavu wanapigana na wazalendo, M23 inapigana na wazalendo. Je, mziki wa wazalendo na M23 nani atakaye kuwa mshindi? Kabla bado tuko tunasubiria result ya nani atakaye kuwa mshindi, nataka nisikie maoni yako mwenyewe pale kwenye comment kwamba unahisi hivi vita nani atashinda? Nani atashinda kwenye hivi vita? Hebu sikiliza hizi audio kwanza.
Ukiona vyenyewe vinafanyika Nyakabongola, wa ndugu zangu, information nitawapatia tu hapa. Mimi nafika hapa kanisa kwa mimi naongoza panzi, mimi naanza pumua sasa, lakini emituga yajaga yoshili ya jiranforce abairi yarenga hano Bukavu baipondile hanya Kabongola nda mundu wangagaluka mu boshi bahuweriri aho abazalendo bali chipanziri aho bama bayingiza omwambushi bamaponda ponda ndacho n'omuguma wagarengaho nemituga ba bone babanaheka buli abalize baruhenjira mu mutuga rwa baruwiro kumupite basi mwende mupite basi mwende buli nendugera rwababweneho ahanya Kabongola hala mwambugani ebiri aho birakaderwa nga bapatinema bagenda pata maiti gabo sava, lakini abazalendo bali chipanzire bwinja bwinja babapondire aho birakaderwa pale Nyakabongola kubenye banajua inji.
Byarondire byarondire byarondire. Ene setere juste banarondera banasusireyo mu mushu n'abandi bagireyo Bukavu. We murabiloraga bahika aho mbona bumwe kolyamva ku mabombe kolyamva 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 baisha omve baisha orabaloraga konferio kwa masoro kagezire ku manjanja mamedite akuri nanga gashusire amanjanja kufana tena gakujire manji gali gamahola.
Hii hapa ni Red Pro Media, kama vile jinsi unavyojua, nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea kila taarifa ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa maeneo ya Kivu na vita vinavyozidi kuendelea kule. Nimesema kwamba nitakuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Ninachokuomba tu tafadhali subscribe Red Pro Media. Hili ni jambo muhimu sana ambalo utakuwa umelifanya endapo utakuwa umebonyeza alama ya subscribe, ukabonyeza pale unakuwa umefanya kwamba bana familia endelee kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nini maoni yako kuhusiana na hili swala ambalo ndo umelisikia hapo, hizo milio za risasi? Tukutane kwenye comment. Nipo hapa nasoma comment zote, na muda si mrefu pia nitakuja kuwasomeni watu ambao wamesha subscribe Red Pro Media. Wapo wengi sana. Na imani kwamba nitakapoanza kusoma mmoja baada ya mwingine, tutajitahidi iwezekanavyo tuwasome haraka haraka hivi kwamba tutoe shukrani kwa watu wote ambao wamesha subscribe. Majina uzuri, majina yote ya watu ambao wamesubscribe ninayo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni vizuri kulingana na mtazamo wangu kwamba niwashukuru kwa kuwatajeni majina hivi kwamba kweli usijione kwamba bana ni kitu ambacho ulikifanya ambacho umetenda wema lakini watu hatuja recognize. No, tuna recognize kwamba wema wako umetenda wema mkubwa sana, na sisi labda tunaona kwamba bana cha kulipa ni kukushukuru kwa kukutaja mpaka na jina lako kwamba bana fulani umesubscribe, asante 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 asante, hivyo kitu kama hicho. Kwa hiyo tuendelee kufanya huo mchakato wa kusubscribe, na vile vile pia tukutane kwenye comment kama vile jinsi nimeshasema hivi kwamba tusikie maoni yako wewe.